Naam, ayuni wangu.
Hebu njoo hapa haraka. Hivi ulikuwa unafanya nini huko ndani?
Nilikuwa tunatizama TV.
Hivi nikuulize. Nilikwambia nikuite mara ngapi unaitika?
Mara tatu.
Wewe, mara tatu unakiuka masharti yangu, si ndio? Nilikwambia nikikuita mara moja unaitika. Tuachane na hayo. Hivi vyombo unaviosha saa ngapi?
Nilikuwa ndaviosha baadaye.
Baada ya saa ngapi? Vyombo kutoa umevitoa, lakini kuviosha mpaka baadaye. Baada ya saa ngapi? Haya, inama oshe vyombo hivyo. Haraka, osha hivyo vyombo hapo. Usisikitikie mimi kama umefiwa. Osha vyombo. Hivyo vyombo mbona havina sabuni humo ndani?
Mimi nilikuwa nafikiria pana sabuni hapa ndani lakini
Yaani hapo ndani huwezi jua hapa hapana sabuni. Huwezi jua mpaka mimi nikakuchukulia sabuni tena ndani. Tena haraka haraka basi. Fanya haraka hivyo vyombo.
Mwosha baba vyombo.
Ulikuwa unataka afanyeje? Apige pasi.
Hivyo sio vizuri.
Kwa hiyo nifanye nini?
Yaani mama baba oshe vyombo na wewe unachezea tu hapo simu.
Hivyo muone huruma sana. Mimi sitaki kupandwa kichwani, ushasikia eh? Sikiza nikwambie we mtoto. Usiniingilie maisha yangu. Umesikia? Kuwa na wewe upate nyumba yako. Mimi ndo kichwa cha familia hapa. Sitaki mali kabisa, sitaki mtu aniingilie maisha yangu. Umeshatoka kuteka maji? Ingia ndani ukafanye homework. Ama kachukua nguo ufue, kesho ni shule.
Mama, sio vizuri.
Tena wewe unikome wewe mtoto. Hujanipanda kichwani. Kumbuka mimi ni mamako. Mwenye amri kwenye nyumba ni mimi na sio wewe. Kwenda ndani huko haraka. Na wewe fanya haraka. Waniangalia nini? Wanisikitikia kwani kumefiwa hapa?